Na bonge la surprise.
Surprise gani tena hiyo?
Hey, yaani leo nitamkomesha huyo mkeo. Hey, mbona sitoruhusu utoke?
Kwa hiyo maana nitakaa hapa wewe.
Hey, yaani mimi kwanza na miss tulale wote bwana. Ndio.
Leo hii?
Au hata kwenda kwa mkeo.
Kwenda kwa yule staki.
Oh, kweli.
Tutalala wote basi.
Mimi nakupendaga hapa. Sina hata shida baba. Sasa leo hata sitaki kusema hicho kitu. Maana ikishakuwa surprise, sio unajua tena jamani.
Niambie. Kwa utaniambia muda gani sasa?
Nitakwambia tukishakuwa pamoja, yaani private tofauti na hapo.
Unajua mimi kama na pressure fulani hivi.
Mambo mazuri yanataki haraka baba.
Ah,
Kuwa mpole. Ila jamani, nimekumiss kwa kweli.
mwenyewe nimekumiss.
Kweli. Basi sawa mpenzi, leo tunaenda zetu wapi sasa?
Leo tunaenda kule bondeni kule.
Mimi mimi nataka sehemu nzuri bwana.
Ah.
Usinipeleke kwa mambo yako ya ovyo ovyo.
Jenga. Ila mwisho wake hapo kwenye huo mwesa huku mwisho mule kwenye ile ndizi. Ndizi unaiona ile? Eh. Pale tulienda mpaka pale mwishoni ile. Eh. Hapo naye nipita hivyo hivyo mpaka kwenye nguzo hapo kwenye ua hilo hapo. Ehe. Kiwanja ndio hiki mke wangu. Kwa hiyo muda wowote na mpunga umeshaiva, kisha toa tu basi tunaweza tukaendelea na ujenzi.
Yaani kwanza wewe leo una furaha. Yaani hata sijui nikwambiaje. Sawa, lakini umefanya jambo la maana sana. Japo ndio hivyo kumekaa katikati, lakini ni pazuri. Pamechangamka changamka hivyo.
Sasa mke wangu unasema mchangamka hivyo hivyo. Pazuri, eneo ni zuri. Mimi siwezi nikachagua sehemu ambayo iliyokuwa yani isiyochangamka. Na hapo unavyoona, si umeona huyo mwenzetu kajenga hapo vizuri kabisa. Kwa hiyo na kule mbele ndio kwenye maduka. Kwa hiyo hapa tukikwepo hapa hata familia yetu huko mbele tunawatuma tu hapo, haendi tena mbali.
Basi sawa.
Sawa, haina shida. Basi twende tu mpaka hapo mwisho pale basi.
Hai.
Eh. Ah, huu mpunga yeye akishatoa sio wa kwetu. Kama sisi tukilimbikiza hatutaki kujenga basi. Ila lazima tujenge msimu huu.
Haya.
Mm.
Sawa.
Dada. Dada.
Tulia, hawezi kuamka. Yule bwana mdogo afike bwana. Hapana, tuwe tulia tu. Atakuja kijana. Nadhani umefika kijana wangu. Ah, ndo kama hivyo tena. Tulia mimi.
Mzee Michael,
Naam.
hawa ndio binadamu.
Kweli nimeamini.
Chukua binti yako, nenda naye nyumbani. Sasa yuko sawa.
Sawa kijana wangu. Sawa. Mjomba. Mjomba. Haya. Nyanyuka twende nyumbani.
Unataka VIP?
Sio VIP tu, yani VVIP, si unaelewa?
Mm.
Sitaki masiala kwenye hili jamani. Niko na bebi wangu tena, kwa nini sijiachie?
Unajua nini? Ingekuwa mwanamke mwingine labda ovyo ovyo ningekataa. Ila kwa vile wewe,
Unapenda kunipampu sasa.
naongea ukweli, huo ukweli tupu.
Kweli, kwa mama kadhaa.
Mm. Ah, oya wewe umebarikiwa.
Asante mpenzi jamani. Na ninapopenda sifa kuliko kula.
Mm.
Nilikuwa kiasi gani najisikia raha.
Ah, na mimi navyojua kusifia, wewe sifii sana mimi.
Una baya babangu kwenye hili. Uko vizuri, ndio maana nakupenda bure.
Asante.
Asante pia.
Na mimi nakupenda pia.
Aha. Kuhusu yule limama mtu wako.
Kama nilivyokuambia,
Bwana fanya umwache, yani mimi naona kabisa. Yaani siridhiki. Muda ambao mimi nakutaka wewe uko na yeye, basi mpaka najisikia vibaya.
Sio nifanya nini huko ndani yani?
We Dai. Dainesi. Muda huo bwana.
Mwenzako tunachelewa bwana. Ah.
Sio nafanya nini?
Nakuja.
Mwenzetu vipi? Mbona mavazi kama hapo kuna mtoto?
Kulikoni?
Mwenzangu ni babu yangu yule. Kaniambia nivae nguo za heshima. Nasema nguo za ajabu ajabu hazitaki.
Wewe na babu yako tena.
Sasa ndio anayonipa yeye atafanyaje sasa?
Haya, watu na mijombazi yao. Mimi mwenzangu natoka.
Haya.
Na mguu wangu ninavyotoa hapo nahisi kuonana kesho. Sina ratiba ya kurudi kiukweli.
Mimi hapa kuna mawili shogangu. Naweza nikaenda au nikarudi.
Okay, mimi hapa naenda kwenye muda wa saa 11 hivi nitarudi. Lakini mnakwenda huko, kama mtaonekana kwamba vile mnarudi, basi mtoe taarifa. Kama mtotoa taarifa, njooni na chakula chenu kabisa. Mimi maana nikiona simu hamjapiga, nijipime mwenyewe.
Sawa, takupigia.
Umenielewa? Ah, poa, tuondoke.
Nimekuja, nataka kodi yangu.
Sawa Madam Vivi, mimi nalitambua hilo, na hata huu safari yetu unavyoiona tulikuwa tunaelekea kwa wakala, tutumie pesa yako.
Ah, nitumie.
Sawa, basi kuna kiasi hapa kilikuwa kwenye simu, utanitajia namba zako, maanake ipo kwenye simu sijaishika mwenyewe kichwani. Wewe utanitajia nikuforwardie hapa ili tumalizane.
07 55 20 30 15.
Kwa hiyo
hiyo atatoka tu.
Kweli.
Mm. Nimeshamtengenezea tukio moja hapa liko kichwani. Ah, hiyo lazima isome.
Fanya hivyo babangu. Sio unajua tena mimi na wewe tena ndio kila kitu.
Usijali mama.
Basi sawa mpenzi.
Mimi ni wa kwako.
Kweli.
Mm.
Asante babangu.
Ah, mimi nashukuru.
Okay.
Mm.
Poa.
Eh, simu inaita.
Nini tena?
Kibonge. Niuzi mimi mwanamke huyu.
Bwana achana.
Sipokei simu mwana. Anataka kutuzubaisha hapa sasa hivi. Tuendelee mambo yetu.
Sawa, basi twende zetu bila kupoteza muda. Sio tena.
Mm.
Lakini sana.
Nikifurahi.
Hapo tuondoke.
Naam.
Habari bwana.
Safi kabisa kijana wangu.
Habari ya siku.
Njema kabisa. Habari za hapo?
Hapa salama kabisa. Naona upo na mgeni.
Niko na mgeni bwana huyu.
Bwana karibu sana.
Asante sana. Huyu mjomba wangu wa mjini.
Karibu sana. Aha.
Ehe.
Karibu sana.
Asante sana.
Sisi huku ndo nyumbani bwana.
Nashukuru.
Karibuni sana. Mimi nadhani sasa vitu vyenyewe hapa vipo kwa fundi. Karibuni hapa jamani.
Hakuna shaka kijana wangu.
Karibuni.
Hapa Hapa nimefika.
Wewe hapa.
Niambie kijana wangu.
Safi mzee wangu. Anasemaje nyumbani?
Ah, uko salama kabisa.
Uzima kabisa nyumbani huko.
Ah, sisi kwema kabisa.
Ndio. Ndio.
Sawa sawa.
Maendeleo yenu lakini
Bwana, maendeleo yetu ni mazuri kidogo na kidogo sio mazuri.
kwa nini?
Kutokana na lile swala nililokuambia, naona maisha yangu yako hatiani. Sasa ndo nikakaa nikatafakari, nikasema hapana, ngoja nije kwa kijana wangu unisaidie hili swala. Naomba unisaidie.
Kwa hiyo ina maana bado.
Sio bado, kuna hatari kubwa.
Sawa mzee wangu. Naomba unisubiri kidogo.
Nimeiona, asante. Na mwaka huu mtaama hapa.
Kwa manyanyaso kama haya, yaani bora hata tuende kwetu.
Mke wangu sijali kabisa. Yaani kwa manyanyaso haya ndio sisi tunapata panuka kwa akili. Ila ukisikia changamoto ndio hizi changamoto za kimaisha. Kwa hiyo usiwaze kuhusu hilo.
Kuwaza lazima mume wangu, kwa sababu ni kufedheheshana kama unavyojua.
Ni kweli nalitambua hilo, ila mimi nalifanyia kazi.
Basi sawa, kama unalifanyia kazi basi hakuna shida, maana ndio hivyo tena, ishatokea, tumepanga, ila Mungu atatusaidia na sisi tutakuwa.
Sawa basi twende zetu nyumbani, kwa sababu tulivyokuwa tunaenda ili tuwafanyie muamala, watu wenyewe tumeshaonana nao hapo. Kwa hiyo twende tukapumzike kwanza na kupumzisha akili kwanza.
Basi sawa.
Ah, poa, twende.
Mzee Michael,
Naam.
fimbo hii mzee wangu alinikabidhi babu yangu kipindi hicho zamani, kama nilivyokuambia.
Naam. Ehe. Sawa sawa.
Mzee Michael, hii fimbo usiione hivi, hii fimbo ina balaa kubwa.
Naam. Sawa.
Nahitaji nikukabidhi wewe mzee,
Sawa.
lakini kwa masharti
Yepi hayo kijana?
ya kwamba fimbo hii utaitumia na kuirudisha.
Ndio. Sawa sawa.
Maana endapo nitakapokukabidhi wewe hii fimbo, ina maana kila kitu changu ndakuwa nimekupa wewe.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo mimi nitakuwa sina kitu.
Sawa.
Na kukabidhi fimbo hii mzee Michael.
Sawa.